Naitwa Hassan Dede, mwenyekiti wa chama cha madereva malori na mabasi Tanzania, Long Distance Truck and Bus Drivers Association. Tunaona jinsi gani serikali yetu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba anakuja na mwongozo upi juu ya hiki ambacho kimetokea kuhusu swala zima la mafuta kupanda kutoka 3,000 na 2,000 na mpaka kufika 4,000 na kitu, 5,000 na kitu, sehemu nyingine 5,000, sehemu zingine 4,000 leo. Kwa sisi kama madereva na sisi kama wadau wa maendeleo katika nchi yetu, tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu na kumwomba Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kwa sababu tuna imani ni mama msikivu, lakini tuna imani serikali yetu ni sikivu. Tunajua nini nakifanya juu ya hiki ambacho kimejiri kwa wananchi wake. Hakuna serikali ambayo inaweza ikaona wananchi wake wanaumia na ikanyamaza. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, niwaombe sana madereva wenzangu, hususan madereva wa magari ya abiria, kwa sababu ndio wahanga wakubwa ambao wao kipato chao wanakitegemea kutokana na abiria wanavyopanda kwenye magari kwa wingi, wanavyolipa nauli zao, na kinachobakia anaweka mafuta dereva na anatoa hesabu ya tajiri, kinachobakia ndo cha kwake, ndo mshahara wake. Kwa hiyo tunaona jinsi gani imekwenda kumwasili huyu dereva kwamba sasa ile posho kama anategemea kuipata kuipeleka kwa watoto wake na familia yake kwenda kutumia, leo hizi siku mbili hizi haipati, hela yote inaishia kwenye nini? Kwenye mafuta. Lakini pamoja na mafuta, kuishia kwenye mafuta, bado hata mwajiri ile hesabu yake haifiki sawa sawa. Lakini mwisho wa siku inapelekea kuona sasa baadhi ya watu wanapandisha bei kiholela. Mimi niseme tu kama kiongozi, niseme kama mwenyekiti, kupandisha bei kiholela sio utaratibu mzuri, maana unaumiza ndugu zako, unaumiza shangazi yako bila wewe kufahamu, unamuumiza mtoto wako bila kufahamu, unamuumiza mtoto mama mkwe wako ambaye wewe hujui kama kapanda kwenye ile gari, umepandisha nauli kubwa kutoka shilingi 500 mpaka shilingi 1,000. Hii sio sawa. Kwa hiyo wakati huu tunapitia wakati mgumu, kipindi cha mpito, niwaombe sana madereva hususan makondakta kwenye hizi daladala zetu waendelee kuwa wavumilivu. Serikali yetu sikivu ipo na imelichukua hili na inalifanyia kazi. Tumeona mamlaka ya udhibiti LATRA wamesema watakuwa na kikao ndani ya siku hizi siku 4. Nafikiri kuna majibu watakuja nayo kama wadhibiti wakuu wao ndio wanaipanga nauli. Kwa wakati huu tunasubiria haya, mniombe sana viongozi wangu wa madereva mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali waendelee kuwahimiza madereva na makondakta waache kutoza nauli zisizofaa, zisizo rafiki kwa Watanzania. Niwasihi sana ndugu zangu madereva, niwasihi sana Watanzania, tuendeleeni kuwa wavumilivu. Ni kweli vitu vimepanda, lakini tuwe wanasubira kidogo wakati serikali yetu inakuja na majibu sahihi.